Jina la Yesu Kristo ali hai. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Jumanne Agosti 2, 2022. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema jiunganishe na imani yako. Neno la msingi linatoka kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Nalo linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mtume Paulo anatujulisha katika mstari wetu wa msingi kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo. Analipa nguvu zaidi wazo hili katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 unaosema vitu vyote ni vyenu. Katika mwelekeo huo huo, Mtume Petro anatuambia kwamba uweza wake wa kiungu umetukirimia sisi vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Rejea Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3, tafsiri ya New King James. Ni jambo moja kujua kwamba umebarikiwa kwa vitu vyote na katika vyote, lakini ni suala lingine kwa uhalisia kumiliki baraka hizo. Ufunguo hapa ni kushirikiana na imani yako mwenyewe kwa kujiunganisha na imani yako. Hicho ndicho Ibrahimu alichokifanya. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5, tafsiri ya New King James, Mungu alimwambia, nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Ibrahimu akajiunganisha na imani yake. Alilazimika kutazama kwa macho ya akili na ufahamu wake. Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Aliamini kwa sababu alipiga picha na kupata taswira ya ukweli na uhalisia wa watoto wake wakati akijaribu kuhesabu nyota. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5. Kwa imani aliona na kukubali ukweli wa neno la Mungu katika roho yake, kisha akauzungumza na ukweli huo ukaja kutimia. Katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 hadi 22 neno linasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Jifunze kupata taswira na kushikilia alivyotoa Mungu na kukupa ndani ya Kristo Yesu. Kataa kusitasita kuhusu neno la Mungu kwa kutokuamini. Shikilia baraka zako kwanza katika roho, kisha zizungumze kwa kinywa chako. Maungamo. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kuyapa nuru macho ya ufahamu wangu kupitia neno lako. Mimi ni uzao wa Ibrahimu na vitu vyote ni vyangu. Mimi ni mshindi milele yote. Macho ya ufahamu wangu yamefunguka kujenga taswira na kisha kushikilia kila kitu chema kilicho haki yangu kukimiliki katika Kristo Yesu. Kwa utukufu na sifa za jina lako, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 hadi 18. Neno linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Na pia katika Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 17 hadi 18 neno linasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Na pia katika Filemoni sura ya 1 mstari wa 6 neno linasema, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake Katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.